Baba yetu uliye mwema na mtakatifu, tunasimama mbele zako katika hali ya shukrani nyingi, kwa sababu tunajua kwamba uko pamoja nasi, kwa kuwa ulisema kwamba tukikusanyika wawili au watatu kwa jina lako, wewe upo katikati yetu. Naomba nikutukuze, niseme asante kwa sababu una cha kusema tena maisha yetu, una hatua unataka tuende, una utukufu unataka kutupeleka. Nami naomba katika mamlaka ya jina la Yesu, kweli ya neno lako iendelee kupata nafasi katika nafsi na katika kila moyo, kila mmoja. Mfalme, naomba Mungu yatende haya na jina lako likatukuzwe ndani mwetu, katika jina la Bwana Yesu, amen. Endelea kujifunza zaidi kuhusiana na somo letu linalosema mtaifahamu kweli. Nataka niwaambie kanisa, kama nilivyokuwa nimesema ile siku naanza semina hii, unajua hii semina ni mwendelezo wa semina ya mwezi wa 4. Mwezi wa 5 sikufanya semina. Kwa nilifanya semina mwezi wa 4 ndipo somo hili lilipoanzia, linaitwa mtaifahamu kweli. Wakati natoa utangulizi nilisema kanisa la kwanza lilipoanza lilianza katika kweli, na moja ya vita vikubwa ambavyo kanisa la kwanza lilikutana navyo ilikuwa ni jitihada tena za makusudi na za nguvu zilizokuwa zinataka kupindisha na kupotosha kile ambacho kanisa la kwanza walikifundisha, ikawa ndiyo imani ya kanisa, wakataka kukipotosha watu. Na moja ya vita kubwa au ya chimbuko kubwa la upotoshaji haikuwa inatoka mbali, ilitoka kwa watu ambao waliitwa Wayahudi. Wayahudi walipoona Injili ya Yesu Kristo imeanza na wale mitume wanahubiri habari za Yesu aliyekufa na akafufuka. Haleluya. Walikwenda wakaanzisha mafundisho. Kila waliposikia kuna kundi kama hili, lazima wafike, watakutembelea nyumbani, watatafuta mahali mnapokusanyika, watafanya kila namna inavyowezekana wawaambie hatuna shida kwamba mmemwamini huyo Yesu na hiyo imani, lakini sisi tunaijua kuliko ninyi, maana mnajifunza habari ya Mungu wetu ambaye ni Mungu wa Ibrahimu, ambaye tunamjua na mafundisho yake tuliachiwa na Musa. Kwa hiyo mafundisho ya Musa, mtu anayetaka kutembea kwa imani katika Mungu wa Ibrahimu azingatie hiki na hiki na hiki. Wakajikuta watu wanachanganywa, wanaingizia mafundisho ya vyakula, wanafundishwa mafundisho ya siku, mafundisho ya tohara, mafundisho ya nini. Watu wanachanganyikiwa. Paulo anahubiri neema, watu wanapita nyuma wanasema neema haitatosha. Angalia, Musa alituachia haya na alitoka kwa Mungu. Na nielewa vizuri. Kwa hiyo wale mitume walipoona kila wanakopita wakitoka nyuma linakuja kundi lingine la walimu wengine linalotaka kuwarudisha kwenye ile Torati. Tunakwenda pamoja na wengine wao wala si Wayahudi, ni watu wa mataifa tu. Mitume walikuwa wakali. Yaani uongo si kitu ambacho mtu anatakiwa kukipinga kwa kukichekea. Uongo ni kitu kinatakiwa kikemewe kwa nguvu. Upotofu ni jambo linatakiwa lisemewe kwa nguvu, likemewe kwa nguvu, na watu wajue kwamba uongo ni jambo halitakiwi. Tunakwenda pamoja.
Mitume ndicho walichokifanya, walikuwa wakali. Kama Paulo alikuja kukuta wachanganya kanisa moja ilikuwa mahali panaitwa Galatia kule Asia. Watu wameshaanza kuchanganyikiwa, wameshaanza kuamini vitu sivyo, wameshaanza kuchanganya imani, wanachukua hii ya huku wanachanganya na huku, vyote vinataka viende pamoja. Paulo akawa mkali, akaandika barua kali sana. Wale mnaosoma kitabu cha Galatia, ile barua ilikuwa ni ya mtu ambaye mahali alipokaa kuna jambo amechukia, kuna jambo limeendelea kwenye kanisa na amechukia. Kwa akaandika barua kali kali sana. Wale mnaosoma kitabu cha Galatia ni kali. Mahali pengine akawakemea, akawaambia, ninyi mlianza katika roho, nini kinawafanya mtake kwenda kumalizia katika mwili? Haleluya. Mahali pengine akaandika kwenye barua hiyo hiyo akasema, ninyi Wagalatia msio na akili, nani amewaroga? Haleluya. Mlianza katika roho, unaenda kumalizia katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamjui kwamba Torati ilikuwa ni kiongozi kutuleta kwa Kristo? Hamjui kwamba mmekwisha kujulikana na Mungu, mmekwisha kumjua Mungu, na zaidi sana mmejulikana na Mungu. Kwa nini tena mnakwenda kujitia chini ya mafundisho manyonge? Hayo ni maneno alikuwa anaandika Paulo. Haleluya. Mmemjua Mungu na zaidi sana mmejulikana na Mungu. Nini kinawafanya mnarudi kujitia katika mafundisho manyonge? Mnaanza msile hiki, mara sabat, mara siku, mara vitu gani, mara vitu gani. Akawakemea kwa nguvu. Mwisho akawaambia, mtu yeyote akifundisha elimu nyingine tofauti na hii ninayofundisha alaaniwe. Unafikiri huyo mtu alikuwa mpole? Unafikiri alikuwa anaandika kwa upole? Unafikiri angekutana nao angekuwa anazungumza kwa upole? Akasema, nikifundisha hivi, mtu mwingine akapita nyuma akafundisha elimu nyingine tofauti na hii inayofundisha ya wokovu wa neema katika Yesu Kristo, alaaniwe. Nasikia walivyokuwa wanafanya vita dhidi ya udanganyifu. Hawakuwa wanacheka na kitu kinaitwa udanganyifu, kwa sababu kudanganywa, kanisa kudanganywa, kanisa linapotoshwa, na baadaye kanisa linaenda motoni huku likiamini liko kwa Mungu. Tunakwenda pamoja. Ndio maana alikuwa mkali sana, alikuwa mkali mno. Unasikia anavyoandika Yohana, hakuwa Paulo peke yake. Yohana anawaandikia watu, anawaambia hivi, haya ninayofundisha shika haya, na mtu yeyote akija kwenu akaja haleti mafundisho haya, msimkaribishe nyumbani kwenu na wala msimpe salamu. Yaani mkishagundua mtu anaanza kufundisha vitu vya ajabu tofauti na haya mafundisho, Yohana akawaambia kanisa, msimkaribishe nyumbani kwenu na wala msimpe salamu, kwa sababu ampaye salamu anazishiriki kazi zake mbovu. Ndivyo mitume walivyokuwa wakali dhidi ya roho zinazopotosha imani, zinazopotosha mafundisho. Haleluya. Miaka hii tunacheka cheka, watu wanadanganywa tunacheka, watu wanapotezwa tunacheka, zinakuwa story, lakini ni jambo la kuhuzunisha watu wakipotoshwa katika imani. Hapo nimesema mitume. Yesu anasema hivi, Mtu yeyote ambaye atapotosha mmoja wa hawa walio wadogo, yafaa mtu huyo afungiwe jiwe la kusagia. Yaani ameleta mafundisho ya kupotosha, anafaa mtu huyo afungiwe jiwe la kusagia. Haleluya! Mambo ya kupotosha, mambo ya kukwaza, mambo ya kumfanya mtu atoke kwenye kweli. Haleluya! Afungiwe jiwe la kusagia, halafu watu watafute mahali maji kina ni kirefu kuliko kwingineko kokote. Yaani maana yake waendeshe mashua wampeleke katikati kabisa kule ambako kina ni kirefu, halafu wamtumbukize. Wakishamaliza wakishe jiwe lile limezama, hata kama angekuwa anajua kuogelea namna gani hatarudi. Ndivyo mafundisho ya uongo yalivyokemewa, na ilikuwa ndio njia ya kudili na udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Miaka hii tunaona kama story, jambo jepesi, lakini Mungu anataka kweli na anasimamia kweli, na anataka watu wakishika kweli waiamini kweli, waisimamie, waitetee. Bwana Yesu asifiwe. Yuda kaandika kasema hivi: nilipokuwa nikifanya bidii kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu niwaandikie kwamba mwishindanie imani. Mfanyeje? Mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Akaongeza akasema, kwa sababu kuna waliojiingiza kwa asili, makafiri wabadilio neema ya Mungu kuwa ufisadi. Kubadili neema ya Mungu maana yake ni kubadilisha fundisho. Jina la Yesu libarikiwe. Akasema naliona imenilazimu kwanza, wakati nataka kuandikia habari ya wokovu, nikasema niwaandikie kwanza kwamba mwishindanie imani ambayo watakatifu wamekabidhiwa mara moja tu. Haleluya! Imani ya kweli si kitu nataka kutengeneze tabia ya kunaweka chini kwa kuamini utaokota kesho tena. Nakwenda pamoja. Kweli si kitu unataka uamini, ujiamini kwamba kuna siku utakuwa unaweka chini, kesho utakuja uokote uendelee. Hapana. Imani ukiipokea unaishika, na ikipata upinzani unaishindania. Tunakwenda pamoja. Imani ukiipokea unaishika, ikipata upinzani unaishindania, kwa sababu anasema kuna watu wamejiingiza kwa siri, makafiri wanaobadili neema ya Mungu kuwa ufisadi. Akatoa mifano akasema Mungu kwanza, akasema watu hao wameandikiwa hukumu, wanasubiri hukumu. Akatoa mifano akasema Mungu alipookoa watu wa Misri, watu kutoka Misri, baadaye aliwaangamiza wale wasioamini. Haleluya! Hakuishia hapo, akasema na malaika Wasiolinda enzi yao, bali wakayaacha makao yaliyowahusu, Mungu amewaweka katika vifungo vya giza ili wasubiri ile hukumu. Haleluya. Malaika wasioilinda enzi yao, maana yake waliomsikiliza shetani wakamfuata. Unajua shetani alifuatwa na theluthi ya malaika wote wakageuka kuwa mapepo. Yuda akasema hao nao kwa sababu ya kutokulinda enzi yao, Mungu amewaweka katika vifungo wakiwa wanasubiri ile hukumu. Akaandika akasema, na hao watu hao wanaojiingiza kwa siri. Ngoja nikusomee Yuda anavyowataja. Yuda anasema mstari wa 4 anasema waliojiingiza kwa siri. Mstari wa 5 nawakumbusha kwamba Mungu akishaokoa watu wa Misri aliwaangamiza wasioamini. Wa 6 anasema malaika wasiolinda enzi yao. Mstari wa 7 anasema kama vile Sodoma na Gomora, miji iliyokuwa kando kando, wakifuata uasherati jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, wamewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele. Kadhalika na hawa katika kuota kwao hutia mwili uchafu, ukataa kutawaliwa, huyatukana matukufu. Akaendelea mwisho akasema watu hawa, mstari wa 11, ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia kwa ajili ya ujira, nao wameangamia katika maasi ya Kora. Watu hao ni miamba yenye hatari katika karamu zenu za upendo na kadhalika na kadhalika. Kwa amewataja ukisoma kitabu cha Yuda, ukasoma na kitabu cha pili cha Petro, waraka wa pili wa Petro. Ukiusoma waraka wa pili wa Petro ukasoma waraka wa Yuda, utafikiri waliandika pamoja. Maneno aliyoandika Petro ndio hayo hayo ameandika Yuda, utadhani waliandika pamoja. Haleluya. Kusoma sura ya pili ya waraka wa pili wa Petro, ukasoma waraka wa Yuda, wanatumia lugha moja juu ya watu wanaojiingiza kwa siri, kupotosha wengine, kupotosha imani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uongo ni nini? Nilipokuwa nikisema kweli ni nini, nilizungumza vitu kadha wa kadha. Kwanza nilisema kweli ni taarifa kuhusiana na jambo fulani, au nimesahau maneno ya Kiswahili nitumia, but katika kweli ni kwa sababu notes zangu zinaandika kwa Kiingereza, nasema the actual facts or information about something rather than what people think or expect or make up. Kweli hii ni kamusi inaitwa Macmillan English Dictionary for Advanced Learners. Ni walitafsiri kweli katika lugha hiyo. Ni habari iliyokamilika au taarifa kuhusu jambo na inahakikisha haitumii dhana ya fikra za mtu. Kweli si fikra za mtu, anavyodhani, anavyotarajia au yale anayojaribu kutengeneza. Na wale mnaonifuatilia kwenye mafundisho yangu, nikiwa nafundisha nawaambia, hata kama najenga hoja ya kibiblia, usiseme mimi nadhani, kwa sababu hatuwezi kujenga kanisa kwenye dhana yako. Haleluya. Mimi nafikiri, hatuwezi kujenga imani kwenye fikira zako. Haleluya. Usiseme unapokuwa unajibu swali au unajenga dhana yoyote, hoja ya kibiblia, tumia maandiko. Usiseme mimi naona. Sasa tutengeze imani kwenye wewe, kwenye maoni yako. Bwana Yesu. Sasa kweli jambo ambalo limejitosheleza, limekamilika, limevuka kiwango cha maoni ya mtu binafsi, matarajio yake au namna anavyojaribu ku make up mambo, kuyafanya au kuyapelekea mambo yawe. Kuna mtu anataka jambo liwe hivyo anavyotaka. Haleluya. Hata fundisho anaweza akalichukua andiko, anataka limunufaishe kwa namna fulani, analitengenezea tafsiri ya kwake, maadamu liendane na vile ambavyo anajua litamnufaisha. Tutakwenda pamoja. Analitengenezea andiko namna ambayo anajua nikilipeleka hivi, nikalitafsiri hivi, litanipa manufaa fulani. Haleluya. Niliwapa mfano wakati ule. Ubatizo unajulikana ni kitu gani? Mtu anapobatizwa ni jambo linalotokana na lugha ya Kiyunani inayoitwa baptizo, kutoka kwenye mzizi wa neno unaitwa bapto wa Kiyunani. Bapto maana yake ni kuzamisha kitu ndani ya kimiminika, ni Kiyunani, ndio bapto. Sasa unapochukua kitu kakizamisha, umekibatiza kwa lugha ya Kiyunani. Ubatizo kwa Kiyunani, baptizo kwa maana ya kuzamisha kitu ndani ya kimiminika. Haleluya. Kwa ilipokuja imani ya Kikristo kupitia Yesu Kristo na ubatizo wa Yesu Kristo, watu wakibatizwa walikuwa wanazamishwa ndani ya maji, kwa sababu katika tafsiri ya kiroho ubatizo ni ishara kwamba mtu aliyekufa amezikwa. Haleluya. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo ubatizo tafsiri yake ni kwamba tukiwa wenye dhambi tulikuwa katika ile hali ya mtu wa kale. Tunapoungana na Yesu kwenye mauti yake ya msalaba, tumefisha mtu wa kale. Sawa sawa. Na mtu wa kale amekufa, kwa hiyo aliyekufa anazikwa. Kwa hiyo Warumi anasema tulikufa pamoja naye, na kwa hiyo tunazikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Kubatiza ni kuzika. Sasa kukatokea mtu mwingine ambaye watu walimheshimu enzi hizo, ni mtawala, akaamini imani hii ya Kikristo. Watu waka make up, sema ku make up. Ku make up sio nywele wa dada mnavyoita make up. Haleluya. Haleluya. Ni kujaribu kuunda jambo. Haleluya. Wakaunda. Huyu unamshikaje mtawala wa dunia yote? Halafu kamkamata hivi ukamlalisha chini ya maji ukamtumbukiza, na yana madaraka kuliko mtu yeyote dunia nzima. Ameamini Yesu kwa hiari yake, amesema na mimi kuanzia sasa nimfuate Yesu, ni Mkristo. Watu wakamwogopa kumzamisha kwenye maji, waka make up, wakasema, mheshimiwa, ukiwa umesimama hivyo hivyo tuwaweza kukubatiza. Haleluya. Wakachukua maji wakamiminia. Ehe, mheshimiwa, kubatizwa ni kubatiza, maji ni maji, umebatizwa. Haleluya. Halafu baada ya hapo kilichoendelea sitaki kwenda huko ndani, lakini hiyo tunaita makeup. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenye hii Biblia watu wanafanya makeup nyingi sana. Anaona jambo halitafeva mazingira yake, analitengenezea namna, lakini lipate support ya mstari wa Biblia. Anaitengenezea namna ya kwake, Na nalitafutia mstari wa Biblia wa kulisupport. Kwa tunaposema uongo, utagundua tunaongea jambo pana kuliko maneno tu ya kumdanganya mwenzako. Nilikuwa mjini wakati tulikuwa kise. Huo ni uongo mdogo. Kuna uongo mkubwa kuliko huo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uongo ukageuka kwa doctrine na ukaaminiwa kama doctrine. Kwa zikawepo doctrine nyingi zimeaminiwa, lakini kuna mahali zimeondoka katika ule msingi wa kweli. Kwa kweli inakutaka usiwe ume make up, umetengeneza jambo mwenyewe. Haleluya. Tafsiri nyingine ya Biblia inaitwa NIV, Compact Bible Dictionary of the Bible, ina maneno manofana kama hiyo hayo hayo. Anasema ni jambo linalotakiwa kuwa lile lile muda wote, kauli inalotakiwa kuendelea kuwa hiyo hiyo. Umesema hivi, endelea kusema hivyo, endelea iwe hivyo hivyo hivyo, na ile kuendeleza kuwa hivyo kuwe kuna kubaliana pia na uhalisia wa jambo lenyewe. Maana kuna mtu anaweza kuendeleza sentensi hiyo hiyo lakini ni uongo, ila akaamua asibadilishe. Sasa anasema ili iwe kweli lazima iwe inahusiana na ule uhalisia wa jambo lenyewe linaloongelewa au linalofanyika. Kwa kuna kuja jambo linaloitwa uhalisia. Uhalisia ndio unaobeba kweli. Jambo likishaondoka kwenye uhalisia wake limefanyika uongo. Bwana wetu Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Lakini tukachukua na baadhi ya mistari kadha wa kadha ya kibiblia inayosema kweli. Kwa hiyo ukisema uongo ni nini, nimesha tafsiri. Wakati na tafsiri kweli, muda huo nilikuwa na tafsiri uongo. Kwa hiyo tayari umeshaelewa uongo ni nini. Sawa sawa. Sasa uongo unatokea wapi? Nini chanzo cha uongo? Deception, kwa Kiingereza tunasema deception, deception. Deception inachimbuka wapi? Inatokea wapi? Nini chimbuko la deception? Chimbuko la uongo au udanganyifu. Udanganyifu, Biblia inasema katika Mwanzo sura 3 na mstari wa kwanza mpaka wa 5. Haleluya. Inasema basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu alisema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Hiyo statement peke yake inakubaliana na statement aliyesema mwandishi mmoja, nadhani Yohana, akasema shetani ni mwongo na ni baba wa huo. Haleluya. Kwa uongo ulichimbuka ndani ya mtu mmoja, alikuwa malaika mmoja, sorry, sio mtu, malaika mmoja alikuwa anaitwa Lucifer. Bwana Yesu asifiwe sana.
Uongo ulizaliwa ndani mwake, na uongo ulivyoanza kuzaliwa ndani mwake ulianza alipoanza kudhani kwamba inawezekana yeye akawa Mungu. Sawa? Alipoanza kudhani kwamba inawezekana. Sasa sijui alikuwa anawaza huyo ambaye tayari ni Mungu atakuwa nani wakati atakapokuwa Mungu. Sijui kama alikuwa anawaza hilo. Haleluya. Au labda alitaka awe Mungu mwenza, wawe wawili, au ampindue, amgeuze malaika alafu yeye ndiye awe Mungu. Sijajua akili yake ilimuongozaje. Lakini alipoanza kudhani kwamba inawezekana yeye akawa Mungu, wakati akiwa malaika anaitwa Lucifer. Kwa Lucifer akaendesha kampeni. Lugha aliyotumia hatuijui vizuri, lakini aliendesha kampeni akafanikiwa kupata ufuasi. Unajua malaika kwa idadi yao ni wengi sana, ni wengi sana, ni mabilioni kwa idadi yao. Kwa wale malaika tu wachache, theluthi, yani 1/3 ya idadi ya malaika waliokuwepo, wakafanikiwa kukubaliana naye kwamba sasa wewe ukiwa Mungu, bila shaka na sisi utatupa nafasi kwenye huu utawala wake. Na bila shaka aliwaahidi position watakazoshika, na bila shaka aliwaahidi namna watakavyodhibiti wale malaika waliokataa kuunga mkono. Wakati wamemdhibiti Mungu kwenye kiti cha enzi, wamekichukua, na hao malaika waliokataa kuunga mkono, bila shaka alikuwa ameshawashawishi wale wengine watakavyowafanya hao malaika waliokataa. Kwa Biblia haikutuambia kila kitu, maana Biblia inasema yangekuwa yanaandikwa yote, hata tu ya Yesu tu aliyosema na kutenda, Biblia inasema yangeandikwa yote, dunia isingetosha vitabu. Haleluya. Yaani aliyotenda tu na kusema Yesu, achia mbali yale ya kule nyuma, hayo tu aliyotenda Yesu, Yohana anasema yangeandikwa yote, dunia isingetosha kwa vitabu. Sasa Biblia ingeandika kila kitu, manake dunia isingetosha kwa vitabu. Kwa wametupa hicho kipande. Tujue tu kwamba huyu Lucifer alipanga mipango ya kuwa Mungu na kuwa juu kwenye kile kiti ambacho Mungu anakikalia, na alifanya ushawishi akajipatia theluthi. Lugha alizotumia mpaka akafanikiwa kushawishi wote hao hazikuandikwa, alitumia maneno gani? Haleluya. Lakini akawashawishi. Kwa hiyo chochote alichowaambia kilifanana kama ni kweli, anasema, na ndio maana watu waliamini. Alizungumza vitu ambavyo mtakisikiliza anaona vinaleta kama mantiki fulani, kama vinatekelezeka hivi, kama vina manufaa hivi, kama vinakubalika. Lakini tatizo moja, si haviko kwenye uhalisia. Kwa hiyo ni uongo. Haleluya. Malaika wengi, mabilioni ya malaika wakaviamini. Mapepo ni mengi kuliko unavyodhani. Mengine yako angani tu, hayo hayakai ndani ya watu, mengine yanakaa ndani ya watu, mengine yanakaa kwenye mapango, mengine kwenye milima, mengine baharini, mengine wapi. Mengine yanakaa kwa watu, mtu mmoja anaweza kapata 10 hivi, mengine 20, kama yule jamaa wa Magadara kwenye yale makaburi 2000 na zaidi. Haleluya. Unajua yule jamaa yalimtoka yakaingia nguruwe 2000. Ashumu kila nguruwe alichukua pepo moja moja, si walikuwa 2000 tayari ndani ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mapepo ni mengi, ni mengi.
ambayo ndio hayo kipindi hicho alikuwa malaika yaliyokubali kuasi. Sasa bahati mbaya yake hakufanikiwa. Alipoanza kutekeleza ule uasi, wakamkamata, wakamfunga, wakamtupa, wakamwondoa na wale wenzake wote. Ndilo lile andiko Yuda aliandika, malaika wasiolinda enzi yao Mungu aweka katika vifungo ili wasubiri hukumu. Ndio hao ambao Yuda anawasemea, malaika wasioilinda enzi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoona ametupwa, akaja akafanya uharibifu mkubwa huku chini. Hatujui wakati huo palikuwaje, lakini paliharibika. Mungu akaja kuumba kizazi cha wanadamu na kufanya matengenezo mengine, akasema iwe nuru. Palikuwa pameshakuwa giza tayari, maana giza linatoka kwa shetani. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Haleluya. Nchi ilikuwa imeshagarikishwa na maji. Mungu akasema maji yajitenge, pakavu paonekane. Kwa Mungu akairudisha nchi kwenye shape. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaweka na mtu, kambariki sana, kamwambia zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi, mkatawale kila kitu. Shetani alipoona yule mtu amepewa mamlaka makubwa duniani ya kuwa mtawala wa dunia yote na vitu vyote, akamtembelea, akaenda kwa mke wake. Sikia sentensi inavyoanza, ati ndivyo Mungu alivyosema kwamba msile matunda yote ya hii bustani. Huku anajua Mungu hakusema hivyo, ila anatengeneza namna ya kufanya ufahamu wa mwanadamu uwe twisted, amuhamishe mtazamo. Tutakwenda pamoja. Anamtafuta namna ya kutwist ufahamu ili amuhamishe mtazamo. Mungu alisema mwaweza kula matunda yote isipokuwa hamtakula huu wa ujuzi wa mema na mabaya. Shetani au nyoka anakuja anauliza, ati Mungu alisema msile matunda yote ya hii bustani. Sasa kama tusile tunaishije? Haleluya. Mama yule akamjibu akamwambia, hapana, sio hivyo. Mungu alisema tule yote ila tusile mti ulio katikati ya bustani. Kwenye ile bustani Mungu alivyotengeneza, katikati aliweka miti miwili very special. Mingine miti ya kawaida ya matunda, lakini kukawa na miti miwili maalum sana. Mmoja unaitwa mti wa uzima na mwingine unaitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na yote ipo katikati ya bustani. Haleluya. Na mwanadamu aliambiwa kula yote ukiwemo na mti wa uzima, alikuwa na ula. Na kwa hiyo ndani mwake kulikuwa na uzima wa milele na alikuwa anaweza kuishi milele. Kwa sababu kilichokuwa kinamfanya aishi milele ni kwa sababu alikuwa anakula kila siku matunda ya mti wa uzima, miongoni mwa matunda mengine anayoyala. Alikuwa anakula pia matunda ya mti wa uzima. Ila kaambiwa matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msiale. Na ile miti iko sambamba, iko jirani hapo katikati ya bustani. Ili mtu Mungu ampe mwanadamu uhuru wa kuchagua. Amemwekea mwanadamu ndani yake utashi ili achague baraka na laana, mauti na uzima. Akamwambia, haya ukiala unaishi milele, haya ukiala unakufa. Haleluya. Ili mwanadamu achague uzima kati ya uzima na mauti kwa utashi. Awe na uhuru wa kuchagua kati ya uzima na mauti kwa utashi wa kwake mwenyewe. Wakawa nakula matunda ya mti wa uzima, maisha yanaendelea. Na ule wa mauti wa ujuzi wa mema na mabaya amebaki sile na hali. Nyoka alipokuja akasema hivi, Mungu aliwatrick, yani aliwafanyia hila. Mungu anajua kwamba ana nguvu nyingi ambazo na ninyi mnapaswa kuwa nazo, lakini amewaficha ili msiwe nazo. Kwa lugha nyingine anawaambia Mungu hawapendi sana kama mnavyodhani. Kuna vitu vingine Mungu amewaficha, hataki mvipate. Msidanganyike mkadhani Mungu anawapenda sana kama mnavyodhani. Mungu hawapendi kiasi hicho. Haleluya. Ni kama anamwambia msidanganyike kwamba Mungu anawathamini sana kama mnavyofikiri. Kuna vitu vingine Mungu amewaficha. Mwanadamu kusikia hivyo, mashaka yakamwingia kuhusu Mungu, na ni kawaida kwenye nafsi zetu. Mtakishasema neno kinyume juu ya mtu, hata kama hiyo jambo hujawahi kuliona kwa huyo mtu, unaanza kumtazama kimashaka. Haleluya. Binti yangu huyu hapa ameokoka karibuni hapa, aliokoka kwenye mkutano wa Pasiasi. Kwa watu wengi hapa kanisani hawamfahamu, lakini katokea ndugu huyu hapa akaambia jirani yake, yule dada mwizi yule, simuona hivi mwizi huyu atakuwa amemfahamu huyu kwa mara ya kwanza, alikuwa hamjui. Yani kile kitendo cha kumwambia dada anafahamu, hata alikuwa hamfahamu, lakini amemfahamu kwa neno la kwanza linasema ni mwizi. Kwa hiyo kile mtazama hivi anaona mwizi, na huyu aliyesema ni mwizi, ungemuuliza alikuibia nini, asingesema alishaibiwa nini. Umeelewa vizuri? Inawezekana angesema ninavyomuona amekaa kijanja kijanja huyu mwizi. Yani hana evidence yoyote kwamba alimwibia, ila anasema ninavyomtazama. Kwa huyu amechafuliwa moyo, si kwa sababu ameibiwa, amechafuliwa moyo na mtazamo wa fikira zake, aka make up something. Halafu akamwambia huyu, huyu akaharibiwa moyo na maneno ya huyu, na kimwona huyu anakaa kwa tahadhari, anajua mwizi yuko jirani hapa. Samahani kwa kutoa mfano huo, hujakwazika? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mtu wa Mungu ameshachafuka moyo tayari, simeelewa vizuri? Huyu ameshaharibika moyo, lakini kwa kweli hana anachoweza kushuhudia juu ya huyu kwamba ni mwizi, hajaibiwa. Tunakwenda pamoja? Hajaibiwa. Baadaye huyu ataambia mwingine na huyu ataambia mwingine na yule mwingine ataambia mwingine na yule mwingine ataambia mwingine. Mwisho mtu anakaa kanisani, watu wamekaa kimachare, wakimuona tu masikio yanawasimama. Akikaa jirani na mtu unaona anaanza kushika mkoba wake vizuri, anaweka hivi nalinda kweli mkoba wake. Kumbe amechafuliwa moyo na neno. Na ndio triki shetani anafanya, ndio spirit of deception inavyofanya kazi, roho ya udanganyifu inavyofanya kazi. Kwa shetani au yule nyoka akapandikiza neno ili kile mwanadamu alikuwa anakijua kuhusu Mungu kibadilike, ambadilishie uelewa wake juu ya Mungu, azibadilishe fikira zake kuhusu Mungu. Yaani triki ilikuwa ni ile, mwanadamu ambaye siku zote amejua Mungu ni mwema, Mungu ananipenda, Mungu ananiwazia mema, Mungu ananilinda, Mungu ananitunza, Mungu ananibariki. Anaambiwa neno moja tu Amekuficha, kuna vitu hataki uwe kama yeye. Tayari akifikiri kuhusu Mungu, anza kuona Mungu kumbe mnafiki. Ndicho kilichomwingia yule mama. Kumbe hata Mungu ni mnafiki. Kumbe hata Mungu anakuaga na wivu, anaoneaga watu wake wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe hata Mungu hana upendo. Wakati huo Mungu hajawahi kuwakosea kitu chochote, ila limeingia neno kwenye fikira zao likawabadilisha namna ya kumwona Mungu. Tunakwenda pamoja?
Amen.
Wewe usidhani watu wote wanaosali wanamuona Mungu kama Mungu. Kuna watu mitazamo yao kwa sababu ya maneno yanayosikia. Hivi unafikiri tangu umeokoka uokovu umeshakupa nini? Neno hilo linakutosha kuanza kutazama wokovu kivingine na Mungu Mwokozi kivingine. Ni mtu tu mmekutana, anakuuliza swali, hivi wewe niambie ukweli, tangu umeokoka umeshapata nini? Umeelewa vizuri? Alafu ameshakuchafua tayari, yani unaanza kuangalia wokovu kinamna nyingine. Utaanza nijisaidie na mimi nitakusaidia. Unaanza kutazama upendo wa Mungu kinamna vingine, kwa sababu kuna mtu tu umekutana akakwambia tangu umeokoka umeshapata nini? Au tangu umeanza kutoa sadaka umeshapata nini? Hivyo tu, hiyo sentensi moja na kutosha kutembea nayo na ikakubadilisha mtazamo, ikabadilisha na huduma zako zote, ikabadilisha na ibada zako zote, ikabadilisha vitu vingi vya kiroho vingi sana vikabadilika kwa statement moja tu. Mtu amekwambia tangu umeanza kuomba umeshapata nini? Haleluya, haleluya. Unachafuka moyo, fikra zako kuhusu Mungu zinachafuka. Unaanza kumtazama Mungu kinamna nyingine, unaanza kufikiria upya baadhi ya mambo. Kwa sentensi hii ya mtu mmoja amekuuliza hivi, ninyi mlishawahi kusikia kauli inasema, ni common sana, inasema sana, inasema heri kumwamini ambaye hajaokoka kuliko mlokole. Mlishaisikia? Hivi unafikiri watu wote waliokoka si waaminifu? Ni kweli kwamba watu wote waliookoka sio waaminifu, lakini ukishakutana mtu akakwambia heri kuajiri mataifa kuliko mlokole, ulishawahi kuisikia halafu ukatembea nayo? Umeshanielewa? Yaani utakutana mtu wa Mungu anahitaji kazi na unayo, unakumbuka heri. Haleluya. Mtu wa Mungu ana shida na kazi kabisa, na ni mtu mzuri wa Mungu, lakini akishakuja mtu wa Mungu hapo kwako, naweza nikapata kibarua, inakuja kichwani, heri. Haleluya. Lakini ni kweli, ni kweli kwamba mtu alikuwa mwaminifu hajaokoka, halafu akiokoka ndo anaacha kuwa mwaminifu. Maana kila mtu ambaye hajaokoka ni mrokole mtarajiwa. Kwani ninyi mlikuwa mmeokoka?
Fikiria ungekuwa ni wewe, wanasema bora kukuajiri wewe wakati huo hujaokoka, halafu umemaliza kuajiriwa unaokoka, halafu inakuja sentensi waliokoka si waaminifu, halafu anakufukuza. Umeshaokoka? Ah, ni wale wale. Unafukuzwa kwa sababu umeokoka, na kuna imani nasema wakiokoka tu wanapoteza uaminifu. Utajisikiaje ukifukuzwa? Ni kweli umeiba? Ni kweli kuna kitu umeharibu? Hujaiba chochote, hujaharibu chochote, ila kuna dhana wakiokoka wanakuwa sio waaminifu na unapoteza. Unajisikiaje? Lakini ni hivi, kama ilivyo mahali popote ambapo huwezi kupata jamii ambayo ni waaminifu wote, na huwezi kupata jamii ambayo hakuna waaminifu. Ninaamini watu wakiokoka wanakuwa waaminifu zaidi, japokuwa haiondoi ukweli kwamba kuna watu wengine wanakuwa wameokoka lakini hawajashika wokovu vizuri, wanaweza wasiwe waaminifu. Tutakwenda pamoja. Wanaweza kuokoka wakawa hawajashika wokovu vizuri, wakaonekana sio hivi. Je, huko hakuna wasio waaminifu? Kwa nini wale waitwe heri na wasio waaminifu ni wengi zaidi kule kuliko? Tunakwenda pamoja. Wametokea kanisa la watu 300, watu 10 wakawa si waaminifu. Simwambie tufanye hesabu, tuhesabu. Nihesabie 1 2 3, niambie hao wote 300 sio waaminifu. Tunakwenda pamoja. Kuna wakati watu wa Mungu watatu, wanne hivi, watano, sita, ndoa zao zinaweza zikapata matatizo na pengine zikavunjika. Alafu mtu anakwenda anatembeza, yani warokole hamna. Hamna. Lakini wangapi? Watano au watatu. Lakini ni wangapi ndoa zao zinaendelea na ni nzuri? Sio, umeelewa vizuri? Lakini watatu tu inakuwa statement ya jumla. Ndoa za warokole hamna lolote. Kumbe ni watatu. Haleluya. Au ni wanne. Lakini kuna mamia kwenye kanisa pengine moja hilo hilo wana ndoa nzuri na zinaendelea vizuri, na watu wanakuwa kama hawazioni. Hiyo ndio nguvu ya deception, nguvu ya udanganyifu. Inapanda jambo kwenye kichwa, kwenye ufahamu, mtu anaanza kutia mashaka. Kwa sentensi kama hizo, mtu anaanza umeokoka basi basi, hebu sogea huko. Yaani hata kwenye kazi yangu usisogee. Umeokoka, usisogee. Haleluya. Kwa sababu kichwa kimeshapandikiziwa kitu ambacho kimetia dosari, kimetia mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale watu wakaambiwa statement ikawafanya mtazamo wao kuhusu Mungu ukabadilika. Kaanza kuona kama ni kweli, hivi kweli inawezekana Mungu alitudanganya? Hivi inawezekana kumbe Mungu naye akawa na hila? Hivi kweli? Hivi unafikiri kwa nini tusile? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wengine mmesali kwenye makanisa tofauti na hili. Mimi siambiagi watu usiende kwa mtu fulani, usiende usije semina fulani, usiende. Haleluya. Mimi nafundisha. Haleluya.
Lakini kuna mahali kabisa inatoa tangazo kule msiende. Sasa ile msiende ndio watu wanataka kutaka, ngoja twende tukaone kuna nini. Haleluya. Kwa nini wanatukataza? Ngoja tukaangalie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ilitokea Eden. Ile alipowaambia inawezekana kuna jambo Mungu amewaficha, ndiyo iliwafanya watake na kula kabisa. Tule tuone. Haleluya. Maandiko anasema katazama, akaona unatamanika kwa macho, kutazama tu. Akaona wafaa kwa chakula, tena na kwa maarifa. Akachuma akala. Bahati mbaya alipokula yule dada au yule mama hakufa. Akathibitisha kumbe kweli alichosema yule nyoka chaweza kuwa kweli. Mbona sijafa sasa? Haleluya. Mbona sijafa sasa? Akachuma na la pili, akamtafuta Adamu aliko. Adamu, uko wapi? Niko huku. Nimekutana nyoka bwana. Kuna mama amenieleza, amenifumbua macho. Amesemaje? Kumbe ile tunda tuliambia tusile, hamna kitu, haliui. Mimi mwenyewe hapa nimeshakula na nipo. Nimekula. Chukua na wewe. Yule mzee naye akatafakari, hivi kweli kama Mungu alisema tukila tunakufa, mke wangu kashakula hajafa, na jamaa yule amesema Mungu alitaka kuwaficha jambo, yawezekana kweli alituficha jambo. Hebu nipe na mimi hapo. Haleluya. Alipokula, Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokula yeye, unajua kwa nini ilitokea vile? Ni kwa sababu yale maagizo yeye ndiye aliyepewa na yeye ndiye aliyemwambia yule mama. Yule mama singepata yale madhara kwa sababu si aliyeambiwa. Alipokula aliyeambiwa, kila kitu kikabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha tatu, cha pili, yeye ndiye alikuwa kiongozi. Of course Mungu aliwaambia wote wakatawale, lakini kwenye kule kutawala yeye ndiye alikuwa mfalme. Tunakwenda pamoja. Na bahati nzuri au mbaya, wakati ule wanadamu walikuwa bado ndio hao hao. Kwa mapepo yote ya duniani, yale ambayo watu wamegawana, mengine yako huko China, mengine yako huku, mengine yako wapi, yote baada ya wanadamu kwa wengi, mengine ameenda kupagawa China kule, mengine yako kule Marekani, mengine yako kwa Waarabu, mengine yako kwa watu gani huko, mengine yako huku Kongo. Miaka hiyo au wakati huo yalikuwa na mtu huyu na mke wake, yote yakaja, wakawa kwenye uwepo wa kipepo ambao lugha yake ya kueleza huwezi kuwa nayo. Wakawa katika uwepo, uvuvio, nguvu ya giza imewafunika, huwezi kueleza maelezo yake. Niwahi kuwatolea mfano siku moja, nikamwambia ulishapita mahali fulani pana vimadhabahu vya kipepo pepo, unapita pale unasikia mpaka nywele zimesimama, na halafu kinachokusimamisha nywele hukioni. Ulishapita maeneo ya namna hiyo? Yaani pale mahali kuna jeshi liko hapo na madhabahu yao, na wewe huoni. Ile kukanyaga pale unasikia nywele zimesimama, yani mwili wenyewe unakupa taarifa hapo umeingia ufalme mwingine. Sasa imagine watu wale wako peke yao na mapepo yote ya kila dunia, ya dunia yote yako hapo kushangilia ushindi. Maana pale walikuwa wameshinda, wamemchukua mwanadamu, wamempokonya ufalme, mamlaka yote aliyopewa na Mungu wamemwondolea, yamekusanyika kushangilia ushindi. Mapepo. Yaani ukisoma tu vyepesi wakajiona wao uchi, utadhani ilikuwa ni jambo dogo. Walikuwa kwenye wakati mgumu mno. Yaani ile siku ni kwa sababu tu walishakufa, hatuwezi kukutana watueleze waliona nini, walihisi nini, lakini it was very terrible. Walikuwa kwenye mazingira magumu kuliko lugha unayoweza kusema.
Kitu ambacho tangu wameumbwa hawajawahi kukisikia kimewafunika. Wamefunikwa na giza lisiloonekana kwa macho, lakini ni giza kubwa liko juu yao. Na ile neema ya Mungu iliyokuwa imewafunika yote imeondoka, wakawa wameharibikiwa. Wakasikia Mungu anatembea bustanini, walikimbia wakatafuta kichaka wakajificha. Bado hata kujificha hakuwezi kuwasaidia, wakaona hakusaidii, labda tushone nguo, nguo zenyewe hawana, wakachuma majani, wakajaribu kufungilia fungilia na vijiti washone, wakajifunikiza, bado haiwasaidii. Mungu akawaambia njooni hapa. Haleluya. Akawafunika ngozi, akachukua mnyama mmoja wapo wa bustani, Mungu akamchuna ngozi, akawafunika ngozi, akaambia sasa kaeni hapo tuongee. Wamevaa ngozi, kaeni hapo tuongee. Roho ya uongo imeshawaingia. Uongo ni kukataa uhalisia, kukataa uhalisia wa jambo, kufunika uhalisia. Mungu akaanza na yule mfalme aliyekuwa mfalme, sasa amepoteza. Kama wewe unasema uko uchi, nani kakwambia uko uchi? Nani kakwambia uko uchi? Umekula yale matunda niliyokukataza usile. Unasikia anachoongea yule bwana? Anasema ni yule mwanamke uliyenipa ndiye amenidanganya, ndiye ameniletea. Tafsiri nini? Tafsiri yake nini? Anataka kumhusisha Mungu kwamba haya yamenipata kwa sababu yako wewe, yote hayo umesababisha wewe mwenyewe Mungu. Uongo ukishaingia, watu hawamuoni tena Mungu kama Mungu. Hofu ya Mungu inapotea. Kile kitendo cha kuishi bila hofu ya Mungu, it is already a deception, ni udanganyifu tayari, kwa sababu Mungu, moja ya vitu anataka kwetu ni kumcha. Ukishaanza kuona maisha yako yamepoteza uchaji kwa Mungu na ukaishi ukaona uko salama, kama vile na kutukumbusha Mama Sengo pale, maana yake umeshaanza kuishi kwenye maisha ya uongo. Yaani hujatenda lingine, hujaibia mtu hapo, haleluya, hujatukana mtu wala hujapiga mtu, hujalewa wala hujafanya chochote, ila umepoteza sense moyoni mwako ya kwamba Mungu anastahili kicho. Umeanza kuingia kwenye deception, ukadhani maisha yapo yanayoendelea kuwa halali pasipo kuwepo kicho cha Mungu. Sawa, umeshaingia kwenye udanganyifu tayari, umeshaanza kuwa katika hali ya kudanganyika, kudhani unaweza kuwa na maisha yakakubalika mbele za Mungu, lakini hayana kicho cha Mungu. Tayari hujafanya vingine, level hiyo tu tayari umeshakanyaga kwenye kudanganyika, kwa sababu hayapo maisha pasipo kicho cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa lugha nyingine anachoongea Bwana ni mtu anaonyesha amepoteza kicho. Unawezaje kumwambia Mungu wewe ndio umesababisha haya yakatokea? Umekula, ndio nimekula, lakini wewe ndio umenisababisha. Usingenipa mwanamke nisingekula. Kwa hiyo Mungu alikosea kukupa mke. Ndicho alichomwambia Mungu.
Maana anamwambia Mungu, usingenipa haya yasingenipata. Unasikia hiyo lugha? Kuna lugha ukimwambia mtawala akagundua unajaribu kumimplicate. Kwa mfano wale mlioajiriwa, mwajiri wako ukajitetea, lakini katika kujitetea kwako akagundua lugha unayotumia inajaribu kumkona, kumuingiza kwenye kosa. Unajua anachofanya? Atakasirika na hatataka muongee tena. Subiri barua ya kusimamishwa kazi. Umeelewa vizuri? Atakasirika na hatataka tena mjibizane. Wewe tu subiri barua ya kusimamishwa kazi. Kwa sababu kwa lugha zao za kiajira wanaita insubordination. Umemuinsubordinate, umemshusha kwenye nafasi yake, umemwondoa kwenye heshima yake kama mkuu wako wa kazi, umemuinsubordinate. Hawezi akakusikiliza tena. Sana sana utasubiri kikao au barua ya kusimamishwa kazi. Ndicho alichomfanyia Mungu Adamu siku ile. Yule mwanamke uliyenipa amenidanganya. Kwa lugha nyingine, Mungu unahusika. Haleluya. Na wa pili, mhusika wa pili ni mwanamke mwenyewe. Mwanamke naye ndiye amesababisha haya. Kwa lugha nyingine, Adam anajiondoa kwenye uwajibikaji. Kujiondoa kwenye uwajibikaji, jambo ambalo unapaswa kuwajibika, ni udanganyifu. Haleluya. Jambo ambalo unapaswa kuwajibika ukakwepa uwajibikaji, tayari umeingia kwenye udanganyifu. Udanganyifu na degree pana sana. Nitazungumza udanganyifu pengine kwa muda mrefu, kwa sababu inaanzia hapo nilipo mpaka itatufikisha kwenye kitu tunachoita imani potofu huko mbele sana. Unajua watu wakianza ukizungumza tu udanganyifu kwenye masuala haya ya kiimani, watu wanaanza kuona ukibebelea kichupa cha mafuta, ukabebelea sijui vitu gani, ndio imani potofu. Lakini imani potofu ni pana na inaanzia kwenye vitu hivi vidogo tunaishi navyo. Wale wale tunaonyoshiana wengine, we una imani potofu, kwa sababu imani inayokuambia unaweza ukakosea halafu kajitetea ukahalalisha kosa lako badala ya kutubu, hiyo ni imani pia potofu, si ndio? Na ndicho Adamu alikuwa anajaribu kufanya. Alikuwa anajitetea kwa kosa amefanya, akiwa naamini kwamba kujitetea kutatosha kumfutia kosa au kuhalalisha kwamba sio kosa. Kumbe kitu kinachoweza kuhalalisha kosa lisiwe kosa ni toba. Ni toba tu ndio inaweza kuhalalisha lililokuwa kosa likapoteza nguvu ya kuendelea kuwa kosa. Toba tu ndio inaweza kuhalalisha lililokuwa kosa lisiendelee kuwa kosa. Lakini Mungu ulinipa mke akanisababishia haya, haifanyi lisiwe kosa. Mungu, huyu mke uliyenipa amefanya haya, kwa ni makosa ya huyu mwanamke. Halifanyi kwamba wewe ulikuwa unajua kula matunda haya kunasababisha mauti. Na bahati mbaya wewe ndiye uliyeambiwa. Haleluya. Linabaki ni kosa. Kwa dhambi ikamkamata Adam na anguko likawa limeshamshika likaenea vizazi vyake vyote, na shetani akapata ufalme juu ya vizazi vyote vya wanadamu kwa sababu ya kosa la mtu ambaye alitenda kosa halafu akataka alitafutie utaratibu wa kulihalalisha bila kulitubu.
Haleluya. Ametenda kosa, halafu analitafutia utaratibu wa kulihalalisha bila kulitubu. Hiyo ndio fanya dhambi katuambukiza wote. Angesema Mungu, nimekosea, naomba unisamehe, naomba unipe nafasi nyingine tena. Inawezekana story ingekuwa nyingine. Haleluya. Angesema Baba, nimekukosea, nakubali nimedanganyika, naomba unisamehe, nakubali sijakutii neno lako, sijatii maagizo yako, naomba unisamehe. Nina hakika leo habari ingekuwa sio hiyo tunayoiongea, ingekuwa habari nyingine. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa udanganyifu unachimbuka kwa shetani kama nilivyosema. Maandiko yanasema yeye ni mwongo tangu mwanzo, lakini pia yeye ndiye baba wa uongo. Every form of deception, kila aina yoyote ya udanganyifu, chimbuko lake ni shetani. Na nitakufundisha udanganyifu kwa viwango mbalimbali na kwa aina mbalimbali na kwa madhihirisho mbalimbali na kwa tabia mbalimbali za udanganyifu. Lakini yote chimbuko lake ni shetani. Na udanganyifu ulipoingia ulijidhihirisha katika hayo nimemaliza kusema, kuepuka uwajibikaji kwa jambo ambalo mtu alitakiwa awajibike. Haleluya. Kule kitendo cha kuepuka uwajibikaji ni udanganyifu. Kutaka kisicho stahili yako kiwe stahili yako ni udanganyifu. Haitajalisha ni methodi gani utatumia kutaka kukifanya kiwe stahili yako, lakini ukweli tu kwamba kitu ambacho si stahili yako ukataka ufanye manuva za namna mbalimbali kiwe stahili yako, hata kama utashinda machoni pa watu ukahalalisha, kama ni kwenye sheria ukahalalisha na nyaraka na vitu vyote kikaonekana ni stahili yako, kama ni kwa maneno ya ushahidi wa watu na wa mazingira ukahalalisha, bado unabaki ni udanganyifu. Tunakwenda pamoja? Bado utabaki ni udanganyifu. Hakuna kitakachouhalalisha kuwa sio udanganyifu. Mnafahamu Daudi alichukua mke wa jamaa, halafu akaenda akataka kuhalalisha kwa kumwita yule mwanamke kwanza mimba, mwanamume yule akamwambia nenda ulale nyumbani kwako, ila msingizie kwamba ile mimba ni ya kwake. Yule jamaa naye alikuwa na msimamo, akakataa. Mbona amekataa? Akampa barua, nenda naye ukampe mkuu wa majeshi. Kumbe barua imesema yu bwana mweke mstari wa mbele pale vita viko hoti, halafu afe. Anataka kuhalalisha kwamba amemwoa huyu kwa sababu mke wake kafanyaje? Mume wake kafa. Kwa hajaiba mke wa mtu, ameoa tu mke wa marehemu. Yaani ahalalishe kwamba hajachukua mke wa mtu, alimchukua baada ya mumewe kufariki. Na machoni pa watu nadhani kaonekana ni sawa. Aliposikia amekufa, zikapita siku za matanga. Baada ya siku za matanga akamchukua, akamwita, akamchukua. Inaonekana amechukua tu mke wa mtu, amefanyaje? Amefariki. Na wakati watu wengi hawajajua kwamba yule dada ana mimba. Sasa kilichofanya ijulikane ni nabii. Sema nabii. Mwambie jirani yako aliyesimama mbele yako ni nabii. Unayojaribu kuyahalalisha nabii lazima kubumburue.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichofanya mambo yakaharibika, nabii yule nabii akaja akamwambia, mzee, nina mambo tuongee kidogo, namalizia sasa hivi, nataka tuongee mambo. Akamwambia, mzee, mfalme uishi milele, kuna kesi hapa. Haleluya. Kuna kesi hapa. Kuna mtu mmoja tajiri sana, ana kondoo wengi, kila kitu anacho. Halafu ana jirani yake maskini, anafuga kondoo mmoja, halafu anamtunza kama mtoto wake. Tajiri akapata mgeni. Baada ya kuchukua kondoo wake mmoja hapa akachinja kwa ajili ya kumfadhili mgeni wake, akaenda kwa yule maskini akamnyang'anya kale kondoo kake anakokapenda kama mtoto, akakachinja, akawapa wageni wake wakala. Hivi mfalme, kesi kama hiyo ungefanyaje? Akasema, kama ishivyo Bwana. Jamaa yuko wapi kwanza? Haleluya. Huyu lazima afe. Huyu aliyefanya hivi lazima afe. Yuko wapi? Unasikia? Unajua tunakuwa wepesi kuhukumu wengine, kuwaita wa uongo. Utamwita nabii wa uongo, utamwita sijui nani wa uongo, lakini leo nakufundisha mpaka utaelewa sio yeye peke yake, na wewe umo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akasema, mleteni huyu, lazima afe. Baadaye nabii akamwambia, unajua mfalme, mtu mwenyewe ni wewe. Haleluya. Mtu mwenyewe ni wewe. Wewe unaona wewe una kila kitu, wake unao, kila kitu unacho. Huyu bwana mmoja Uria umemuua, umechukua mke wake. Maneno yote si yakamwishia. Bahati yake nzuri alikuwa mwepesi kutubu. Sasa kuna wengine hata wakiambiwa namna hiyo bado si wepesi kutubu. Yaani bahati ya Daudi, baada ya kutaka kuhukumu mwingine, baada wakamwambia hayo mambo ni wewe, alikuwa mwepesi kutubu. Namna yake ya kutubu itakushangaza. Imeandikwa kwenye ile toba alifanyia Zaburi ya 51. Nasoma hapo alafu namalizia hapo. Haleluya. Sikiliza alivyotubu wakati ameambiwa yule mtu uliyetaka kumuua ni wewe. Kama nataka kujiua sasa jiue mwenyewe. Yes, unataka kuua watu sasa kafe wewe mwenyewe sasa tuone. Sikiliza anavyosema kwenye Zaburi hii wakati anatubu hilo kosa. Anasema, e Mungu ni rehemu sawa sana fadhili zako. Sasa ameanza kujua Mungu ni mwenye fadhili. Yeye alikuwa hataki kuwa na fadhili kwa mtu mwingine. Sasa anaanza kusema Mungu ni mwenye fadhili kwa kiasi cha wingi wa rehema zako. Yeye hana rehema, ila sasa ameanza kugundua Mungu anatakiwa kuwa na rehema. Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kama theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Ee Mungu wangu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. Ee Bwana, Uifungue midomo yangu na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana hupendezwi na dhabihu, au ningetoa, wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hutaudharau. Uitendee mema Sayuni kwa radhi yako, uzijenge kuta za Yerusalemu. Ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara. Ndipo atakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia kwenye toba, ndicho kilichomsaidia. Kwa dhambi chimbuko lake ni mambo hayo. Unataka kuhalalisha kilicho cha mwingine kiwe cha kwako, unakijengea hoja na kila aina ya hila na nini. Kusikiliza usiyepaswa kumsikiliza na kuacha kumsikiliza unayepaswa kumsikiliza. Wengi tumeacha kumsikiliza Mungu, tunasikiliza watu na maneno yao. Ndicho kinachotufanya tunaishi kwenye udanganyifu. Kumsikiliza usiyepaswa kumsikiliza na kuacha kumsikiliza unayepaswa kumsikiliza. Mungu alituokoa tumsikilize yeye, lakini wengi wetu mara nyingi tumeacha kusikiliza Mungu, tunasikiliza watu. Haleluya. Tunasikiliza mazingira tuliomo, tunasikiliza hali, lakini hatusikilizi Mungu. Udanganyifu unapoanza kujenga ndani mwako hali ya kuacha kusikiliza unayepaswa kumsikiliza na kuanza kusikiliza usiyepaswa kumsikiliza, umeingia kwenye udanganyifu. Hayo yote yalitokea Edeni pale. Kutafuta kujikuza juu ya yule anayepaswa kukukuza. Lucifer alitaka kujikuza juu ya Mungu, kumbe Mungu ndiye mwenye kumkuza yeye. Adamu kwa kosa lile lile la Lucifer akataka kujikuza juu ya Mungu, kumbe Mungu ndiye anatakiwa kumkuza yeye. Kutaka kujikuza juu ya Mungu wakati Mungu ndiye anayetakiwa kukuze wewe ni deception, ni udanganyifu. Kuvuka mipaka uliowekewa kwa kuamini kwamba hakutakuwa na madhara. Kuvuka mipaka uliyowekewa kwa kuamini haitakuwa na madhara. Mungu amemweka mwanadamu kwenye madaraka yake, halafu anataka vuke madaraka ya Mungu, akiamini kuvuka madaraka ya Mungu hakutakuwa na madhara. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki. Tutaanzia hapo mwezi mwingine. Semina nimeishia leo. Nawashukuru sana wale ambao wamehudhuria semina hii. Mungu awabariki sana sana. Ndio nimeanza tu kuongea uongo. Kwa semina ijayo itakuwa mwezi wa 7, nitaendeleza kuzungumza sasa kitu kinaitwa roho zidanganyazo. Nitaanza kuzungumza kitu kinaitwa roho zidanganyazo. Natamani usipange kukosa. Ukisikia tarehe ya semina, panga kuihudhuria. Nitakuwa naongea kutokea hapo kitu kinaitwa roho zidanganyazo. Hapo nitazungumza uongo na udanganyifu wote kwa namna nyingi sana. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki. Tusimame. Nikuombe fanye jambo moja, umwambie Mungu asante kwa kuniokoa. Mshukuru Mungu kwanza kwa kuokoka. Ni jambo la baraka sana kuwa umeokoka. Mwambie Bwana asante kwa kuniokoa, asante kwa kunifanya kuwa mtoto wako, asante kwa kunifanya kuwa mrithi pamoja na Kristo Yesu. Asante kwa kunirithisha fadhili zako na uaminifu wako. Omba kila moja, funua kinywa chako, omba. Baba uliye mtakatifu, katika jina la Yesu, nimesema maneno haya na kanisa, wale watu ambao umewaokoa, wale watu ambao umewaita kwa jina lako, wale ambao umewachagua kwamba wawe wako mfalme, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya kujifunua. Wokovu ni moja ya kweli ambazo adui amefanya wengi wafichwe wasizione. Wengi wameuita wokovu majina mbalimbali, wakaubeza kwa sura mbalimbali, Kwa sababu hawakujua kwamba wokovu ndio kweli na ndio kweli pekee ambayo mwanadamu anatakiwa kuiamini na kuishika na kuwa nayo. Na kwa sababu hiyo wengi wameibeza, wengi wameikataa na wengi wameamini uongo. Na maandiko yamesema kwamba kwa sababu walikataa kuipenda ile kweli, wakauamini uongo. Kwa hiyo umewaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo ili kwamba wahukumiwe. Baba, asante kwa sababu ilikupendeza kujifunua kwetu, ilikupendeza kufunua siri ya wokovu kwenye maisha yetu, ilikupendeza kumfunua Yesu Kristo, matendo yake na kazi zake na wema wake katika maisha yetu. Bwana, tunaweza kuyajua haya na kujifunza haya kwa sababu Kristo Yesu ulimfunua kwa maisha yetu. Nami nasema asante, ninakubariki wewe ni Mungu, hapana mwingine kama wewe Mfalme, katika jina la Yesu. Ni jambo ambalo Bwana umetutendea, hatuna lugha ya kulisemea, hatuna gharama ya kulilipia Bwana, lakini upendeleo wa ajabu kuona kwamba majina yetu yameandikwa mbinguni. Wanafunzi wako walifurahia matendo yako, wakafurahia kazi ulizozifanya, wakafurahia jinsi ambavyo wametoa pepo, wakafurahia jinsi walivyoponya wagonjwa, wakafurahi jinsi ambavyo wameona miujiza inatendeka mbele zao na kwa mikono yao, wakaja wakikushuhudia shuhuda kubwa kubwa. Lakini wewe hukushitushwa na shuhuda kubwa, ulisema neno moja, ukasema msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii. Furahini kwamba majina yenu yameandikwa mbinguni. Furahini kwamba mna majina yaliyoandikwa kwenye kitabu cha uzima. Nami naomba tujalie kujua kufurahia kwamba majina yetu yamo kwenye kitabu cha uzima. Kila mmoja thamini jambo hilo. Kila mmoja mpe siri ya kuthamini jambo hilo, kwamba si yale unayoyatenda kwenye maisha yake wala yale anayoyatenda, si achievements zake, lakini kubwa sana kwamba analo jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Baba, nasema asante. Baba, nakushukuru, wewe ni mwema na mwaminifu. Utalitunza kanisa lako, utalitunza katika kweli yako. Bwana Yesu, ukiomba ulisema, Baba, takasa hawa kwa ile kweli. Hawa si wa ulimwengu, lakini wamebaki katika ulimwengu, watakase kwa ile kweli, na kweli ni neno lako. Baba Mtakatifu, nimelifundisha kanisa lako iliyo kweli, nami naomba watunze katika kweli hii, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Pokea utukufu, pokea heshima na shukurani katika jina la Yesu. Baba, pokea sadaka.